Bro, anataka kurejea pale ambapo alitoka
Borussia.
Borussia Dortmund.
Kivyangu mimi naona ni kama wamekosana na coach. Sababu ni kijana mzuri, ukiangalia akiingia anasaidia. Safari hana jeraha, mbona asiwekwe? Mazoezi yanaingia. Hata nilisikia alitolewa kwa WhatsApp group ya Manchester.
Lakini samana tu kuweka hilo, unapozungumzia kuhusiana, kuna awards ambazo ziliweza kutoka, player of the month kina Manchester United, goal of the month kina Manchester, kila kitu.
Manchester walichukua kila kitu.
Unahisi ni haki?
Mimi ningeonelea wangempatia Mawaya au wengine wasipewe.
Sasa coach of the month ungepewa nani?
Wangempatia Unai Emery.
Unai Emery, si Pochettino.
Si Pochettino. Pochettino amefanya nini?
Kwani nani amefanya nini akapewa hiyo?
Unai Emery angalia amepanda na Aston Villa, sasa Aston Villa wanashikilia nafasi ya 3. Amefanya mambo makuu.
A goal of the month akapatia Garnacho.
Ilistahili.
Ilistahili.
Aligeuka.
Aligeuka.
Aiona ilistahili.
Alipinda. Tunaporejea kuhusiana na Sancho, huyu dogo amekaa nje, atamiss sana asipocheza atamiss sana michuano mingi mingi ikiwemo michuano ya kimataifa, Euro na zinakuja.
Ni kijana ambaye mimi naona wamekosana na Ten Hag. Sababu yuko vizuri, hata mwisho akicheza alicheza vizuri sana.
Manake vile ambavyo Rashford anasuasua, huyu jamaa position yake angekuwa anaingia na angesaidia sana Manchester United.
Angekuwa anaingia. Labda kuna kitu wanasumbuana yeye na coach, lakini akirudi kule, mwanzo akitoka kule alikuwa ameshaini sana, ndio akakuja Man U. Akirudi kule Borussia atafanya mambo makubwa.
Mwingine zaidi ni nani? Palhinha anatoka. Nani anamsakasaka Palhinha? Manake anatafutwa sana na klabu kama vile Manchester United, Liverpool. Pia nimeweza kuona Barcelona namtafuta tafuta sana Palhinha. Pia niweza kuona Tuchel anamtafuta huyu jamaa wa Fulham.
Hapa kile ambacho atafanya aende Barcelona kwake Xavi. Atakuwa anapata wakati wa kucheza, lakini pia atafikiria Rafinha alienda Barcelona, labda angeenda Arsenal angepata wakati wa kucheza.
Lakini ukiangalia pia Barcelona, Yamal, jamaa ya Yamal wa Barcelona amebench wasee kadhaa, amebench Rafinha kwenye kikosi chake, kida mdogo umri wa miaka 16 na anasakata dimba kweli, na huyu akienda atapata nafasi huko.
Labda atapata, sababu hata ukiangalia kwa Fulham amekuwa akitesa tesa. Labda unajua akienda kule kocha atamweka tu kwa bench, atamwanzisha mechi 2-3, aone atafanyaje, ajitafutie namba.
Haya, safi kabisa. Tukimalizia, ukiangalia kamera hii yenye iko hapa hivi, Chelsea wanasaka huyu jamaa. Huyu jamaa sakuja hapa bwana. Ako wapi? Jembe ile. Jembe.
Unajua shida moja na Chelsea,
120.
kuna mmesema mko tayari kuwalipa.
120 bro.
Nyinyi na Chelsea, nyinyi na hela mnapendana, mko vizuri.
120. 120. Yuko vizuri?
Chelsea mna hela, mnaweza mwendea.
Atasaidia?
Lakini ukiangalia Chelsea, najua ligi ya huko ni tofauti na hii. Angalia Timo Werner alikuwa anatesa, akakuja Chelsea akapotea.
Lakini atatusaidia. Atatusaidia.
Inategemea chini ya kocha yupi.
Pochettino.
Pochettino mwenyewe hali ni ya wasiwasi, hata anaweza pigwa kalamu wakati wote.
Safi kabisa sana Brian Mose kwenye kipindi cha Ulingo wa Sport. Bana, tukutane kesho, tukutane.